Sasa hivi Yanga ni timu kubwa sana hapa Afrika, sio Tanzania tu, hapa Afrika. Yanga sasa hivi ina viongozi weledi sana ambao wakiplani kitu na kweli kinafanyika vizuri. Wewe angalia tu sasa hivi kuna tofali la ubingwa. Kila mwanachama anachangia shilingi 24,000 kwa mwanachama mmoja. Ukipigia wanachama 30,000 tuna hela nyingi sana.
Hela nyingi.
Kwa sasa hivi ndio maana sasa hivi klabu ya Yanga inajaribu kujenga ufalme wake kwamba hata mdhamini akikaa pembeni kama Mo, klabu inaweza kujiendesha, inaweza kulipa mshahara, inaweza kulipa pre-season, inaweza kulipa kila kitu. Kwa sasa hivi tukapambana kina Pyramid ambao sasa hivi Pyramid sasa hivi inasajili vizuri.
Ukapambana.
Yes.
Kwa maana utakusema kwamba Yanga inastahili kukaa katika ligi ya Misri, sio Tanzania.
Tanzania hapa tunaonea tu. Ndio maana sasa hivi unaona mpaka wanagombana, hawaeleweki, viongozi, wachezaji, mashabiki, ndio sio mchezo kabisa. Kwa hiyo panakuwa watulie tu. Ndio maana sasa hivi Yanga yani tuna sasa hivi Yanga kwenye nchi hii, ndio maana sasa hivi mpaka watu wanagombana. Mara hawamtaki Mangungu, mara hawamtaki Mo, yani plukushani hawaeleweki kabisa. Yes.
Lakini kitu pekee ambacho kama kimewatia wasiwasi wana Yanga ni kuhusiana na mchezaji wao ambao alikuwa akimtegemea sana, Dr. Khalid Aucho. Alistahili kuendelea kuwepo ndani ya Yanga au akatafute changamoto sehemu nyingine tena?
Aucho ni mchezaji ambao tunamheshimu sana na pia Yanga Afrika tunampenda sana. Ukitaka kuongelea kiungo pale katikati lazima umtaje Khalid Aucho Doctor. Umeelewa? Kosa Aucho kwa umri wake, kwa performance yake ya hivi karibuni, of course ime drop kidogo kwa sababu ya umri. Lakini si Yanga bado tulikuwa tunampenda, tukamuofa mwaka mmoja kwamba aendelee kukaa pale. Umeelewa? Kwa hiyo aikaa pale katikati na hao wengine tunaowasajili itakuwa nzuri zaidi kuliko tukamwacha moja kwa moja kaondoka. Lakini hivyo ndo ukishajua mpira ni biashara, unajua eh? Wachezaji hawa hawana timu. Klabu yote itakofika pesa nzuri anaondoka. Kwa hiyo Khalid Aucho tulimpa mkataba wa mwaka mmoja, like yeye akahitaji nini miaka miwili, mkataba wa miaka miwili. Tulikuwa tunavutana hapo maongezi hapa na pale. Hatimaye ikatokea klabu huko nje ambayo imemhitaji, imemwekea mzigo, Khalid Aucho anaondoka.
Lakini wewe umesema Yanga ni timu kubwa sana ambayo inavutia ikacheze katika ligi ya Misri. Ukitazama Yanga ni Yanga ambayo inaandamwa sana madeni. Hii swala la madeni sio kwamba inawatia dosari nyie Yanga kuonekana sio timu bora.
Hapana. Kwanza madeni ni kitu cha kawaida. Ukiwa mtu mkubwa, yani huwezi kuniambia kwamba mimi ni mkubwa afu una madeni. Alafu sio kwamba Yanga tuna madeni vile ambavyo wanaongelea. Yanga tuna madeni vile. Ni changamoto zote za kawaida ambazo zipo, ambazo unaweza kuwa na deni 10,000 ukanichafulia jina langu hivyo, lakini sio kama Yanga tuna madeni, hapana.
Tumeona Simba ni kama wamepata fimbo ya kuwachapia Yanga. Wao wanalizungumzia sana swala la nyie kudaiwa na Prince Mpumelelo Dube.
Dube umeona juzi ambacho amekiposti?
Ameposti kama makombe yaendelee.
Sasa hapa mtu kweli anakudai aposti makombe yaendelee kweli? Simba hana cha kuongeza hivi. Simba umeona kila mteja atakayemhitaji sisi tunamchukua. Yaani anasema tu haoni sisi tunamchukua. Huyu yani iwe unamtaka au uwe umtaki, ukienda tu pale sisi tunaenda pale tunamchukua. Sababu sasa hivi Simba hawana hela sasa hivi. Kama Yanga anadaiwa na mteja wako kila unayemtaji Yanga anamchukua. Kweli Yanga hapo kweli anadaiwa kweli? Kama ni wewe hapo Yanga kweli anadaiwa? Mtu anadaiwa kweli, haya anakuja kwenye duka ambalo wewe ukienda pale unachukua kile ambacho unakitaka. Yeye amekuja pale kitu ambacho unakitaka kakipandia mara mbili yake, kakichukua yeye. Huyu mtu kweli anadaiwa kweli? Simba sasa hivi tu watulize tu akili kwamba sio kwamba sasa hivi Yanga ni bora alafu wanataka kushindana nayo. Yanga akiwa bora, jaribu na wewe kutengeneza timu yako. Yanga dogi miaka 4 wametubuza wanavyotaka. Unajua kipindi kile kina Kagere, kina Chama wamewaka hivi, kina John Bocco. Si hao tunajua tuna kina David Molinga, si kuna na hawajulikani wanakotoka. Management ikiwa nzuri, viongozi wake wakiwa wazuri, tutakaa vizuri tu. Umeona Yanga tukiwa vibaya, tunasema kweli tuko vibaya sasa hivi, lakini tunakaa chini, tunatulia, tunajenga ambako tulikuwa hatuwezi. Kwa hiyo Simba sasa hivi asijilinganishe sana na Yanga, yeye apambane na hali yake. Umeelewa? Alikuwa atulie tu.
Viongozi watulie, wachague wachezaji ambao hata kama sio ile chaguo la kwanza, wachukue chaguo la pili. Chaguo la pili sio vibaya. Umeelewa? Timisi ukimtaka Balla Conte ukamkosa, kuna mdogo wake, unamchukua mdogo wake. Yes, ukajenge timu taratibu, hata miaka 3, miaka 4, tulia, and then utakuja kuwa timu tishio sana barani Afrika. Yes.
Bosi tajiri wa Simba Dewji Mo baada ya kuzungumza ni kama aliwatia moyo wana Simba na kurudi katika matumaini yao. Alizungumza kwamba Simba hii ya msimu ujao itakuwa haikamatiki. Pengine kauli hii kwenu nyinyi haijawaumiza?
Tatizo lingine la tajiri, anaongea sana mtandaoni. Tajiri haifai kuongea sana, unaongea sana. Umeona sisi tajiri yetu. Wewe ukimuuliza anakuambia tu Yanga bingwa. Nasubiri msimu ujao kwa Yanga afanye atakuwa bingwa. Tatizo la Mo anaongea sana sasa hivi na yani sasa hivi is too much, anaongea sana. Tajiri panago usiongee sana. Umeelewa? Una watu wako, si una bodi, si una nini ya pale Simba. Wale panakuwa afanye kwa vitendo. Umeelewa? Kama ni mchezaji anatakiwa mchezaji ni milioni 600. Lipa milioni 600, mchukue mchezaji weka pale. Shida pia viongozi wa Simba ni yani wanawakosea sana sana mashabiki zao. Mchezaji ambao huwezi kumsajili usimuongelee sana, sababu ukimwongelea sana timu tayari anawajengea fikra wachezaji nini mashabiki wa Simba wanajua kama mchezaji fulani tunamchukua, kumbe mwisho wa siku hapana. Umeona nini Sinza Manzoki? Sinza Manzoki ashasajiliwa huko Ulaya muda mrefu. Au kiongozi anamtumia nauli ya ndege, anakuja mpaka Simba Day akamwambia mimi, anakuja kwenye nini ile mkutano wa Simba ule, akamwambia mimi ni mwanachama wa Simba, kwa hiyo ni Mkongomani. Anakuambia kwamba mimi ni mwanachama wa Simba, naipenda Simba nikiwa mdogo mdogo, kwa hiyo siwezi kuvaa jezi ya manyoka nyoka ya nini yote. Umeelewa? Pale kwa watulie viongozi wao, wasiwadanganye mashabiki zao, wanawakosea sana viongozi wa Simba, mashabiki wao wanawakosea sana. Wanasema wanamsajili Faida Sufi, Fei Toto. Fei Toto ana mkataba mgumu na Azam. Azam wana makubaliano magumu na Yanga Afrika. Umeelewa? Azam na Yanga kwenye mkataba wa Fei Toto walimwekea kwamba Fei Toto akiuzwa ndani ya Tanzania, hususan Simba, Azam panakuwa mlipe Yanga bilioni 1. Sasa Simba tu mchezaji wa milioni 400 500 huwezi. Utaweza kweli kumlipa Yanga bilioni 1 ende kule na bado Azam bado hujaongea naye? Kitu ambacho hakuna.
Bwana, kuna Simba Yanga nyie kuna neno mnalizungumza kuhusiana baada ya Mo kuzungumza yale maneno yake aliyozungumza kwamba ametoa hela zaidi ya bilioni 87, lakini nyie mnasema kwamba hii ni kama mtego. Pengine na wewe unaungana nao wanaosema kwamba huu ni mtego, kwamba Mo kastua kwamba atakafukuzwe, kaamua kuzungumza vile kwamba anajua kwamba hawawezi kumlipa kwa hiyo hela ili aachie hiyo timu. Na wewe unaungana nao wanaosema hivyo?
Wewe ukiona kwamba mpaka tajiri anaamua kupiga hesabu zake kwamba mimi nawadai kiasi fulani, si wadai, yani kwamba mimi nimewekeza kiasi fulani. Timu hiyo klabu ni maskini ambaye hawezi kumlipa. Kwa hiyo huwezi kumwambia chochote, yani huwezi kumwambia Mo tuache timu yetu. Basi mwambie basi viongozi wa Simba mashabiki wasema Mo tuache timu yetu, alafu mwambia mimi nimewekeza bilioni 87, basi nilipeni nikae pembeni, mnaweza kumlipa? Kwa Simba panakuwa viongozi wake wakae chini, waunde sijui ni kamati, sijui ni sheria ambazo zitabeba timu yao ili waweze kukaa vizuri. Waige mfumo wa Yanga. Umeelewa? Yanga sasa hivi ina viongozi weledi sana sasa hivi ambao kwamba wanaweza kusema kwamba tuchangie kiasi fulani kikao kwenye akaunti ya Yanga Afrika. Umeelewa? Kwa timu kubwa panakuwa uwe na mfuko wako mkubwa. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga Afrika akiwa na mfuko wake mkubwa una hela nyingi, kwa hiyo hauwezi kubabaishwa na mwekezaji kwa sasa hivi. Sio kama kila mwekezaji anakuambia nimeweka hiki hapa, ninyi msema sawa. Anaweka hiki hapa anasema sawa. Hujui ameweka, hujui hajaweka. Basi mchezaji atakwambia Simba shika nunua. Utakataa. Aya, kule kiwanja amekiandika Mo Arena. Kwa nini andike Mo Arena? Kwa nini isiwe Simba Stadium? Au kama ni kiwanja cha mazoezi kiwanja cha Simba, kwa nini aweke jina lake?
Kwa hiyo Simba imeuzwa.
Unafikiria mimi nadhani Simba hiyo imeuzwa hiyo. Simba Wakae vizuri kwa kweli, inaweza kuwa Mo ashajimilikisha muda mrefu sana, lakini tu hajatoa taarifa kwamba Simba ishanunua muda mrefu. Hata kipindi cha nyuma hapo alisema Simba nimeuzia miaka 5 toka nyuma, Simba ishanunua miaka 5 toka nyuma. Kuna interview alifanya. Umeelewa? Kwa hiyo interview mashabiki wa Simba sijui hawakuiona, sijui wameona na wamekaa kimya. Hii Simba inaweza kuwa tayari imeshauzwa na watu wakawa hawajui. Yes.
Unazungumzaje kuhusiana na wanaosema Mangungu aondoke? Pengine kama akiondoka Mangungu Simba inaweza kukaa sawa.
Sometimes huyo mzee wanakuja kumuua na pressure. Simba mashabiki wa Simba wanakuja kumuua huyo mzee na pressure. Sasa pale Mangungu yule ana nguvu gani kwenye kamati ya Simba pale? Yule ni mwenyekiti tu, anafungua kikao, anafunga kikao. Au mwambie kwamba Yanga anatufunga sana, Yanga nani Mangungu anafanya, Mangungu anacheza? Mangungu hachezi. Mangungu ni kazi yake ni kufungua nini kikao na kufunga, basi amemaliza. Mangungu hawajampa ile nguvu kwa mwekezaji. Panakuwa Simba wampe nguvu Mangungu. Umeelewa? Kwamba Mangungu anaweza akaongea kitu na tajiri akamsikiliza. Lakini sasa Mangungu hana nguvu hiyo. Mangungu kazi yake ni kufungua kikao na kufunga basi, anakuwa amemaliza. Sasa wakimlaumu hivyo, mwisho ataomba pressure, mwisho mzee watu wanakuja kumuua bure, bora mzee akae tu pembeni. Tumaini Motors tuko Mwenge Mpakani, ni wauzaji wa magari, tunaagiza magari, tunauza magari, tunaagiza magari pia. Kuna wateja wengine hawapendi kuagiza, wanapenda gari ambazo ziko yard. Yes. So Official Tumaini Motors ni suluhisho lao wateja ambao wale wana haraka haraka sana. Kuna mwingine hataki, anataka akifika achukue chuma yake na kuondoka. Yes.
Kitu pekee ambacho mtu anaweza akavutiwa kuja Tumaini Motors kuchukua gari ni kipi ili kutofautisha na makampuni mengine?
Yes, Tumaini Motors ni kampuni ambayo ina uaminifu zaidi. Tumaini Motors ni kampuni ambayo inatoa gari ambayo ni nzuri sana. Kwanza wanakupa ofa ya full tank ya mafuta. Wanakupa kama ni mteja mkoani, wanagharimikia gharama za driver kutoka Dar mpaka mkoa ambao gari inaenda, na pia unafanyiwa service bure.
Aha.
Yes.
Kuna ile watu wengine hawawezi kumiliki gari, yani hawana ndoto hizo. Pengine wakifika hapa wanaweza wakapata ushauri na akaweza kumiliki gari kama ambavyo kama alikuwa wana mpango wa kumiliki gari.
Tumaini Motors sio wafanyabiashara wachanga. Tumaini Motors ipo zaidi ya miaka 10. Tumaini Motors ni kampuni ambayo ukifika ofisini kwao wanakushauri kwanza kwamba unataka gari fulani, wanakuangalia then mazingira ambayo uko nayo hivi na hivi, wanakushauri kiu professional zaidi. Yes, kwa hiyo utapewa ushauri, utapewa changamoto za hiyo gari ambayo unataka, utapewa kila kitu. And then wewe sasa utachagua kwamba nimeshapata elimu, kwa hiyo nifanyeje? Nichukue gari hii au gari hii? So unashauriwa. Yes.
Kuna wengine hawawezi kuwa na keshi moja kwa moja ya pamoja, pengine anaweza akawa na kidogo akaanza na kidogo na akachukua gari.
Tumaini Motors tumeingia kampuni na tumeingia tuna mikataba na makampuni kadhaa. Yes, unaweza kuwa na nusu ya hiyo kiasi cha pesa and then kama gari milioni 20 ukalipa milioni 10 au milioni 10 ukalipa taratibu ndani ya miaka 2. Kwa hiyo Tumaini Motors tunawapokea pia wale watu ambao hawana cash kwa pamoja. Ehe, anaweza analipa nusu na nusu anakopeshwa. Analipa taratibu ndani ya miaka 2 bila shida kabisa.
Pengine watazamaji na wasikilizaji wangependa kuongea naye moja kwa moja kuhusiana na Tumaini Motors, namna ya kupata, namna ya kufika. Unaweza kuwaambia nini, lakini kama kuna namba ya simu unaweza kuwatajia pia.
Tumaini Motors tunapatikana Mwenge Mpakani, Dar es Salaam. Kwenye Instagram utapata kama official Tumaini Motors. Hiyo official Tumaini Motors itakwenda moja kwa moja Mwenge Mpakani hapa. Au hiyo official Tumaini Motors Instagram kuna namba za simu wataweza kumcheki hapo wakafika ofisini kwetu. Au kuna wengine ambao hawapendi sana social media, so namba yetu ya simu ni 0752631379. Wakipiga hiyo namba iwe WhatsApp iwe kawaida, watapata huduma kutoka ofisi Tumaini Motors.